Hamjambo tena nyinyi nyote wapendwa wasikilizaji, watazamaji hapa kwenye Hope Info 3. Habari zetu tuzianzie hapa Afrika. Kamiloni mazozo wa Wilibiku kuruhusu msaada wa uchakuliwa kutoka China. Hapo jeshi wawili wa Amerika wanatolewa baada ya wazoezi kijeshi kusia mwa Malok. Mali jewa SFLN wanatoka kujitengana ni Magal kali. Kikao cha kwanza cha bunge la taifa kuzinduliwa sehemu moja kwa bunge wa bado hawaja kuja kana. Nitakwambia hapo tukingali Mali, mapigano kidogo yanatuliwa, lakini bado yatalukua mitandao bako. Hapo ni Nigeria, wanafugaji zaidi 40 wafahamu wanaua na wanamgambo wa Nigeria na Benin. Hapo DRC IDF inafanya shambulio jipya Ituri, rais wengine uchakuliwa mateka. Hapo Sudani watoto milioni 5 wanakuwabiliwa na masikini, wanakubaliwa na maskini uliosalini dhaifu, UNICEF inaona. Amerika yataka Sudani Kusini kuwa nchi ya kufungwa wowote wa kisiasa. Mali wana waamufu wa makosaji wanatuliwa wa kijeshi atitelea kufanya. Hapo ni kwenye Hope Info 3. Jiunge na sisi kama ni mara kwanza unafika, vipindi vyetu vya habari vinaendelea. Nitakwambia kama DRC IPDS kuandamana kuonyesha uungaji mkono kwa Rais Trump. Hapa ni kwenye Hope Info 3. Kama haujajiunga na sisi, jiunge na sisi saa hii, usipite bila kubonyesha subscribe. Na yua kama ni wewe ni mara kwanza unatufikia kwenye Hope Info 3, bonyesha subscribe na wewe vipindi vyetu kuwe unavipata uko wa kwanza. Twende sasa Mashariki ya Kati. Jeshi ya Amerika litashambuliwa likikaribiwa mlango wa Hormuz. Irani inaonya. Irani inasema kuenda vita vyake na Amerika vikarejea Trump, vita na Irani imekuisha. Nchi za OPEC zaongeza uzalishi wa mafuta. Irani inasema kuendelea vita vyake na Amerika vikijarejea. Hapo ni kwenye Hope Info 3. Kama wewe ulishafika ni mara kwanza, usipite bila kubonyesha subscribe. Vipindi vyetu vya habari na wewe hukuwe unavipata uko wa kwanza. Twende sasa kwenye habari ndefu. Habari ndefu zetu tutazianzia hapo Kamiloni. Kamiloni, mzozo walikaribuki kuruhusu msaada wa chakula kutoka China. Msaada wa chakula kutoka China wenye thamani ya franga CFA bilioni 1.6 elo bilioni 2.44 imezuia kutaka nchi Kamiloni. Msaada huu mkubwa utilagaliwa April 26 wiki wakati wa mkutano kati ya balozi wa nchi China na Kamiloni, waziri wa mambo ya ndani ya Kamiloni. Waziri huu kusisia kama shala ya ulibinadamu kutoka nchi halaki isiyo ambayo haishakiliwa na watu, vikundi au mashikin ambao hawayoko chini ya serikali moja kwa moja ambao wanaona zaidi yenye sumu.
Vyanzo katika wizara ya mambo ya ndani Kameruni vinabainisha kwamba msaada wa China itawajiliwa kufika badali ya dola katika wiki ikija unaundwa na utalali 880 za unga tayari 1630 uchele kwa juli ya thamani zaidi ya franga ya ACFL bilioni 1. Habari hii zilisilisha njia ikishukiwa upande wa China kwa miaba mkuu wao nchini. Kwa sahila hii ya urafiki walilenga wa mwisho bado hawatangazwi, lakini serikali inatakisha kwamba mipango ya usambazaji wa bidhaa zili haka iwezekanavyo tayari imesababika. Utabii amba nguvu ya usambazaji msaada, lakini msaada huu ulitangazwa umezuia taarifa. Profesa Louise Mali Kadini, mmoja wa alibu kiongozi wa CDF, amealiani katika makala ya maon kabilio mbavu ya usambazaji msaada wa COP shehimu Kamilioni katika kujilenga naye nchi hiyo inayoweza wakuwa mkulima mkubwa. Wengine kwenye mitandao ya kijamii waliji kuruhusu bashamilio wakati Kivu kingeni ikisichokulwa na kumsada huu wakilinganisha na makubaliano ya maelfu ya hekti zinatolewa kwa makampuni ya China yanayolimwa kampuni nchi Kameruni hapo. Tulikuwa tuko Kameruni hapo. Tulikuwa tuko Kameruni, tukimbili hapo DRC. Tukitoka DRC tutaenda mahali popote kwenye vipindi vyetu vya habari. Kama wewe ulishajiunga na sisi, asante. Kama haujajiunga na sisi, usipite bila kubonyesha subscribe. Hapo ni kwenye Hope Info 3. DRC UDPS kuundamana kuonyesha ungaji mkono wa Rais Trump. Chama tawala nchi DRC UDPS hivi ni kinalajiliwa kufanya maandamano miji ya Kinshasa kuonyesha uungaji mkono wa kwa Rais wa Amerika Trump pamoja mchakato wa amani inayotabiriwa Washington. Ni maandamano ambayo yanaendelewa na chama trasi cha Felix Antoine Tshisekedi UDPS siku chache baada ya Amerika kutangaza vikwazo dhidi ya Masefu Joseph Kabila Kabange ambaye anatumiwa kuunga mkono AFC M23 katika mkuu wa UDPS Gostini kabla ya kusema maandamano ya kulenga kutoka kushalakini kwa rais wa Amerika Donald Trump kwamba kusimama na Iran na raia DRC hasa eneo la mashariki ambayo wamekuwa wakipitia changamoto za usalama kwa muda huo. Maandamano hayo ambayo yalijitarajiwa kufanyika jamili yaliyofilishwa hadi leo, ambapo yanatanzalia katika ya jiji la Kinshasa kabla ya kuelekea katika ubalozi wa Amerika. Chama cha UDPS kimeamundisha barua ya ushiriki la Trump. Washiriki katika maandamano hayo wakitarajiwa kuvaliwa waziri amepewa Kampu ya silaha hiyo ya amani. Vikwazo vya Amerika dhidi Irani msafu wa Joseph Kabila vimekuja mwezi vas baada ya vile vya jeshi ya Rwanda ambapo pia vilihutumiwa kwa kushirikiana na AFC M23 kutazisi usalama mashariki ya kati DRC. Hapo uko kwenye Hope Info 3. Kama hoyajiunga na sisi ucheki vizuri, kama ulishajiunga na sisi twende sasa Uganda. Vita katika sokwe vimekuwa vikiendelea kwa miaka mingi na vinachanganya watakiti. Vita hiyo vinavyofanyika katika viti ya vita ya kibanke hapo Gogo vimeandikwa kwa timu ya kimataifa ya watifu walichapishwa matokeo ya migogo mitatu ya utarajiwa wa sokwe hayo kwa kubwa katika jaridi ya Science Month April 2026. Tuliungumuza matumio wa utaripoti wa John Mitrani kuhusu mzozo huo. Ni vita vya wenye kwa wenye ambavyo na ndani ya vinaendelea katika hitali ya kitaifa ya kibaki nchi Uganda katika majili ya sokwe ameanganywa katika vikundi vinavyopigana au kwa sehemu zaidi kuu zinazoundwa tangu mwishoni mwa miaka 1990. Wanasayansi wanatarajiwa lakini haswa kuanzisha 2015 wakiendelea ndipo sokwe walianza kuunda makundi mawili tofauti ya kijamii mara tu baada ya kuaziliwa kwa uzao mpya wa kutokana na seneti katika makundi hayo mawili. Makundi hayo mawili sasa yatatambuliwa na wanasayansi kama kundi la Kiti, kundi la Grabi ambalo lote yanalinda eneo ya bara ya muda mwengine ndani kati umeingia lakini ule katika na koo mbili umepungua. Mwelekeo huo hatumie usambazaji makundi hayo mawili kupadiliwana katika mgogoro mpya katika mwaka 2018 wa 2024. Kundi la Grand Bibi kwa mfano linaanzisha mashambulizi 24 zaidi ya kundi la kati likiwa na Grad Sokwe 7 za lazima watoto wa cham 16 wazaji dati zinatangliwa dhahabu zimekwali kuelekea vita hiyo kwenye kwa wenye wasokwe padiko katika migonishi yao kijamii mambo ya nchi kidiplomasia kama vile kosefu kushirikiana na yenye hiyo. Lakini London mwelezeo wanaelezea mgogoro huo bado ndefu kuna jibu hiyo. Hapo ni kwenye Hope Info 3. Ukingali kama haujajiunga na sisi, jiunge na sisi, ulike, ushare kwenye Hope Info 3. Mimi ni mtangazaji wa Hope Info 3. Tukimbilie hapo mashariki ya kati Amerika kwa hii mulango ya Hormuz, jeshi ya Amerika litashambuliwa likikaribiwa mulango habari wa Hormuz. Rais wa Amerika Donald Trump ametangaza kuwa nchi yake itaanza operesheni mahali kusaidiwa meli zilizokwama katika mlango wa Hormuz Kieleka tukio hiyo ni kama msaadani wa kibinadamu kwa mataifa yasiyo kuruhusu moja kwa moja na vita katika Amerika, Israeli na Irani. Kuanzia leo Jumatatu, meli nne jeshi la wanajeshi wa Amerika itatandiliwa meli karibuni 180 zilizokwama katika gramu ya kuzishulu kupitikana mlango wa Hormuz bila ulinzi. Hata hivyo, Trump tayari imejaribu kwamba itachukuliwa hatua yoyote ya Amerika kama ikijaliwa na utekelezaji mapigano ikiwa na kusaidiwa kabla au kulingana mlango Hormuz watalengwa na kushambuliwa. Osifa wa ngazi ya juu katika jeshi la Irani imesema leo ni Jumatatu. Uongozi wa jeshi wa Irani ameonya Jumatatu kwamba jeshi la Amerika litashambuliwa likijaribu kutaliwa mlango wa Hormuz kufuatiliwa tangazo la Rais Donald Trump operation ya kufungua njia hiyo kimataifa majini. Kama kamandi ya jeshi ya Marekani yataki tayari imetoa maelezo zaidi wanajeshi 15,000 wakisatiwa zaidi ya ndege 100 zitatumiwa kukangua au na meli za kijeshi zitaandikisha meli zisizo kwanza watataliwa kuzima mapambano yoyote yataonoa rais kutoka barani au nchi kuvu. Mwenyekiti wa makati ya usalama taifa ya bunge Irani tayari imeonya kwamba ulengaji katika wowote katika sehemu mpya za habaleni, yani kizuizi kichoweka Irani kikichakuliwa kutoka ni ukijali usitishaji mapigano. Trump ameongeza kwamba Washington itaongeza operesheni hiyo ikiwa ni hazima mmojawapo wa sulaini muhimu elekezeni kuzipa mataifa meli zizi na rubani 2,000 ambapo wanakabiliwa na habu za kuchakuliwa utayari jeshi lolote likinge ni hajeshi la Amerika ikiwa na kusudiwa karibiwa au kupika kwenye mlango wa Hormuz italegewa kuwashambuliwa sehemu Jerumani iai Badrenti mkuu wa kamandi ya vikosi vya majeshi ya Kikam Arabia ikikuliwa na televisheni serikali kwenye Telegramu. Serikali ya Jumatatu ya Irani nayo kwamba ikiwa na jeshi la Amerika itakaribiwa mlango wa Hormuz italengwa na kushambuliwa na kwamba ungele katika lolote kuwa ikiwaji ustatiji mapigano. Katika huu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa kufunguliwa upya kwa mlango wa Hormuz kwa kutalibu katika Irani na Amerika. Siku ya Jumatatu meli ine alipopasuliwa aliwa ikiwa ajili kumkuu wa eti Jerumani ya serikali Ulaya Emmanuel Macron ametoa wito kwa kufunguliwa tena kwa mlango Hormuz kwamba utalibu katika Irani na Amerika. Rais wa France Emmanuel Macron ameonyesha wasiwasi kuhusu operesheni mpya iliyozinduliwa na Donald Trump ili kufungua njia hiyo kuwa Kimatati kikisoa mfano wanaonekana kwa kuelekea hiyo. Ni kwenye Hope Info 3. Asante wewe ulishajiunga na sisi, na wewe kama hauyajiunga na sisi usipite bila kubonyesha subscribe kwenye Hope Info 3. Habari zetu za kwenye Hope Info 3 ni nyingi tena ni nzuri, ni nyingi tena ni nzuri. Kama wewe ulishabonyesha subscribe, twende hapo Afrika tuambie vye viko napitikana hapa Afrika. Afrika ni nchi yetu, Afrika tunaipenda sana, Afrika nayo inabadilika. Ae, twende sasa, twende hapo Mali, mapigano kidogo ya matukio, lakini bado itafukiwa matendo. Bamako. Bamako ni mji mkuu wa Mali, sijui kama unajua. Nchi Mali, taarifa zinaonyesha kuwa hali ya usalama zitaendelewa kuwa katika baadhi ya maeneo yaliyokubwa na mapigano katika wana waganaji wa kijadi kutoka na kundi Londi kuungana mkono usilimu wa Islimu Jesi wasili wa tokeo kijeng kutoka kundi la Zrenti Lobeni Froxy FRS wakiwa na katika mashambulio tangu April 25 kutoka nchi hasa kaskazini. Kuna mapigano yaliyoripotiwa mwisho mwa hii wiki katika mji mkuu wa Mali, Bamako. Kizuizi kilichotangazwa siku ya Jumaa April 28 na GNN nikitelekezwa hata kwamba hataka kuzuia safiri kuwafanya watu balini kuwafungua hatua za utawa. Ripoti zimekuwa zikiamua watu wanaoshirikiwa kuwa wapiganaji wa kijamii. Kaskazini Mali, jiji Kidali lina banki nchi ya thabiti ya FMGN ambazo pia zimesafishwa tangu siku ya Jumaa Mei 14. Kambi hiyo imechashwa na jeshi la Mali na kikosi cha wanamgambo Warusi wa cha Afrika Corps Masati wao alifikiwa Great ambapo dari za kuondoka pia zinaangatiwa, ingawa mji huu kuwa inaendekezwa kinyume cha ripoti zisizochapishwa zisivyo lakini na Hope Info 3. Mashambulizi yanaangaa na upande kusimu kikidai kurusikia tukio Timbuktu Mekane. Wakazi wa mji mikubwa katika mikono ya kaskazini wanajijua kususa neo yanatofuata mashambulizi ya makundi hayo yenye silaha ambayo yanakusudiwa kuelekea kusonga mbele baada kukaribiwa na mashambulizi kabla ya kuola Flex katika mkoa wa Timbuktu. Jeshi la Mali limefanya mashambulizi anga katika eneo hiyo mwishoni mwa wiki. Kikosi cha wanamgambo Warusi wa Afrika ni Corps kwa upande wake kimetoka madani mengine yasiyoweza kusababishwa na wanapiganaji wa kijihadi wakiwa katika eneo ya Sigret Potinara. Balahani lafungwa, watu wamechomwa moto na kukwatana huku Bamako, ambapo Jilimeni inaendelea hatakiki zake kwa kuruhusu bila kutegelewa FL wapiganaji wa kijali wataelezea kuzia zikitangazwa siku ya Jumaa Aprili 20. Baraza kabili zinazoongozwa mji mkuu wa urefu nyingine nchi zimeungwa wakazi waliofanya wanazelezea kwamba kuwaelezea tena kutumia baraza zinazoelekea kasi sokwe na kikosati, ingawa baadhi ya njia ya kupita zikiwe hatumu chakula kwa sasa katika mji mkuu wa bei wa belezaza mbalimbali hazipandi, lakini baada ya familia zimeanza kusababishwa kuchukua kama utafiti siku ya meli kuu ya kwanza. Hapa ni kwenye Hope Info 3. Wewe ni mara kwanza nimefika, bonyesha subscribe. Mutongo Teki Waiki mwanasandi wa mwalakiti anayopambana na kwa ajili demokrasi nchi Mali ilitokuwa na kutoka nyumbani mwake usiku Juma Mei 22 kuamiki Juma Melsi wanaume wenye silaha wanayojifukiwa nyuki zao. Mfumo huo wa vikosi vya usalama vya Mali familia yake zichijao habari lolote mruhusu tangu wakati huu katika kuluua hiyo kutegelewa kwa hatukajelewa rasimu la bado la hiki ikimo njia ya uchangamoto lolote kishemu.
Kama uko DRC, kama uko Tanzania, Rwanda, Mozambique, Mali, Nigeria, Burkina Faso na mahali popote hapa African, bonyesha subscribe na unani ukomanteli. Kama uko Ulaya, France, Mali na mahali popote, bonyesha subscribe. Remember to subscribe kwenye Hope Info 3. I next you to video.